Hello guys, saseni karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Kawe ni mgeni, karibu sana. Tafadhali make sure umesubscribe, umecomment, umelike na umeturn on the notification bell. So Team Strong, leo nimekuwa nikifikiria hivi nikaona that if unataka kuishi vizuri Saudi, like itabidi ujifunze kuishi na watu wenye uko nao kwa hiyo nyumba. Hao waajiri wako itabidi ujifunze kuishi na wao, and then uombe Mungu, mwambie nipe tu neema ya kuvumilia kwa hii nyumba. Kwa nini nasema hivyo? Sababu ni guys, hakuna siku sisi wa Afrika tutaipata justice. Hakuna siku tutaipata justice hata ikuwe lini. Tutakuwa tunaumizwa, tunafanyiwa mambo mbaya mbaya, tunauliwa, but we will never get justice. Na leo ndo nimejua hivyo. Tumepiga kelele social media about Halima, watu wamepiga makelele. Waarabu wengi, percentage kubwa kama 30%, 30-40% ya Waarabu walikuwa wamejoin hiyo campaign ya Justice for Halima. Waarabu wengi walikuwa wamejoin hiyo story ya Justice for Halima. Wengine walikuwa wamekubaliana vizuri sana that Halima ana deserve justice. And then today I come across this one ambapo ni embassy ya Uganda ina force Halima kuapologize. Like tushang'ang'ana, we all know that Halima alitumika vibaya, si ndio guys? This lady ameishi kuwekwa public, kuwekwa social media, kuwekwa TikTok, kufosiwa shoot video zenye hataki, hajai kuwa willingly kufanya hizo vitu alikuwa anafanya. Huyu dem ameishi kutumika kama ATM. Like this guy amekuwa akitumia msichana kupata pesa. Unaingia life unapata msichana amewekwa hapo kando, and the guy used Halima, like alimtumia vibaya vibaya vibaya, huyu alitumika kama mnajua kutumika. And then the embassy, after watu washajua Halima atapata justice. Mimi, as for me, I was waiting that the guy kuna pesa atalipa Halima, cause Halima amemtafutia pesa, amemwingizia pesa nyingi sana kwa social media. So I was waiting like kusikia amepewa kama dollars kadhaa ama amepewa pesa kadhaa. Wala angepewa hata $20,000 zingekuwa poa. Juu amemsaidia kutafuta pesa mingi sana guys. Hata angepewa $20,000 zingekuwa poa. But me waiting for that, ati napatana na post that embassy ya Uganda imeambia Halima apologize boss. And now I'm like, huyu msichana ana apologize boss kwa nini? Cause I guess the embassy, the Ugandan embassy inge come out tuambie that Halima did this and that. That's why tunataka apologize. Wangekuja watuelezee makosa yenye msichana alifanya ndo tuweze kujua, like kila mtu akue, oh yeah, hapo anafaa ku apologize. Tukue tunajua yes, Halima alikosea. But guys, sisi kama watu, sisi kama Kadama, everybody knows that Halima makosa alifanya hakuna. Chenye alifanya ni kutoroka aokoe maisha yake. So ikafika mahali nikafikiria like our wakubwa wetu, our government, our African government, sijui hata niwaite wakina nani cause mi nimeboeka. Like mtu alikeboya alitoroka aokoe maisha yake, and now she's being forced to apologize for saving her life, na anafosiwa na watu wa kwao. Actually hapo embassy hakuna Mwarabu. Embassy si ni Ugandan embassy, so ni Waganda wako kwa hiyo embassy ndio wanamforce apologize. Haki hii dunia hii Gulf hii Saudi guys, we have to depend on God. Tutategemea Mungu cause one thing we have to know, our government wanatambua pesa more than sisi, wanatambua pesa more than sisi wenye tunaleta hizo pesa. Mm. Cause kama ni Uganda, Uganda nimeona jana imeripotiwa that the last month wamepoteza five girls, five ladies wamekufa within one month from Uganda. Five. Masanduku tano zinatoka Saudi za maiti zikipelekwa Uganda. So me I was like, hii kesi ya Halima since watu wame raise voice ikafikia government and then ikafikia watu wengi, mi nilikuwa najua kwa roho yangu that wale wasichana wa Uganda wamekufia Saudi watapata justice. What did they do? Wanaforce yule mtu alitoroka kuokoa maisha yake apologize, aombe msamaha. Yani like government zetu ndizo zinatuuzanga, and we guys we have to agree that shida ya sisi wenye tuko Saudi, shida yetu sisi wote like haianzangi sisi wenye tunakufia Saudi, shida yetu haianzangi na sisi wala mabosi zetu. Shida yetu inaanzianga nyumbani na government zetu.
Shida yetu inaanzianga na leaders wetu. Kama ni Uganda, ma leaders au ma government waliangusha wasichana kitambo sana. Kama ni sisi Kenyans, vile vile tumeangushwa sana mara mingi. Tumeona Alfred Mutua akikuja juzi. Maiti za Wakenya zimejaa mochari. Wakenya wamejaa ma police station, wengine wako mahospitali, mtu ameishi hospitali hata miezi 6, mwaka huko. Wengine wako kwa maofisi, ni wagonjwa wanateseka kwa maofisi. But the only thing Alfred Mutua alikuja huku na kuona, aliona tu chang'aa. Macho yake ilimuonyesha chang'aa peke yake na akarudi akaenda Kenya. Kama uko Saudi and then kwa hiyo nyumba yenye uko, hebu force issues. Mimi nawaambianga force issues hadi siku utarudi kwenu ukiwa mzima. But ukitegemea that, oh, nitaleta kichwa ngumu hivi hivi, sijui nitasaidika, hakuna usaidizi utapata. Hakuna. And in case utaleta maybe kichwa ngumu ngumu hivi ama mazoeano, sijui ifike mahali upigwe, uumizwe. Imagine there is no justice. It will go like that. Just like that. So kama uko kwa hiyo nyumba ya Mwarabu, hebu kitu ya kwanza peaneni heshima, like wacha kukuwe na limits, eh? Kukuwe na heshima ndo uweze kuishi kwa hiyo nyumba vizuri. Maanake kama hakuna heshima, ukizoeana na wao vibaya, hautaishi vizuri. Mazoeano ndo inaletanga mambo mbaya mbaya. So wekeni limit and then heshima idumu, and sasa zile vitu zingine jiforce kuishi na wao. Manake kama kuna amani kwa hiyo nyumba, kuna amani, kuna heshima, the rest you can force issues. Unaweza jiforce uendelee kuishi hapo vizuri. But ukijidanganya eti utafanya, oh, sijui nitatorokea, sijui nitafanya nini, sijui. But ikifika guys, ukiona umefika mahali ambapo ni kuokoa life yako, hebu toroka. Ukiona ni mahali pamefika ni wewe, life yako, toroka. But if zile issues zenye uko nazo ni kitu unaweza handle, hebu jaribu kuforce issues. Na if utawahi kemboi, hata like nowadays hata government inatudisappoint. Tulikuwa tunasema ati ukemboi ukienda kwa nini? Kwa serikali. Lakini sasa unaona serikali maybe kupeleke embassy, embassy ndio hao tena wanataka kurudisha mtu kwa boss, ama maybe you are forced to do some things. Mimi as for me guys, siwezi apologize ya mtu. Hivyo mimi ningekuwa msichana anaitwa Halima, liwe liwalo, siwezi omba msamaha. If alikosea ni sawa aombe msamaha. 'Cause mimi nilikuwa nasema if Halima anafosiwa aombe msamaha, kwa nini wasikuja kwa media waseme that huyu msichana alifanya hivi na hivi before atoke kwa hiyo nyumba? Maanake tulikuwa tumeambiwa Halima aliiba gold na samani. If aliiba ni sawa, if alikosea kuimba ni ali maybe make mistake akaimba hizo vitu ni sawa, aombe msamaha kwanza kama amepiga magoti. Lakini kama tu makosa alikosea nayo ni kutoroka, si alitoroka ajiokoe? Kwa nini afosiwe aombe msamaha? Then hawasemi kitu zaidi ya hapo. Guys, nawaambia government zetu zinatuangushanga. These people value money more than us. Lakini Mungu atatutetea. Me, I believe kwa kila kitu itafanyikia sisi watu wenye tuko Saudi, like Mungu tu ndo atatutetea. Maanake ukijiekelea binadamu ama sijui au ma government, utaenda up kuumia. Utaenda up kufeel like umekwazika vibaya sana. So heri tegemea tu Mungu. Tutegemee tu Mungu like na tuombeanange. Manake mimi siwezi imagine nikiambiwa niombe msamaha Mwarabu and then maybe ni amenikosea. Nikikosea ni sawa, but kama nimetoroka kuokoa maisha yangu. Kwanza hiyo embassy ya Uganda imeangusha Afrika mzima. Embassy 'cause now wale Waarabu wanafanyiwa kazi na wa Uganda watakuanga na kiburi. Ehe, ukinifanyia hivi hivi nitakupeleka pale kwa embassy yenu. Embassy yenu si ni kama Waarabu? Hii embassy ya Uganda imekuwa tu kama Waarabu. Wanapelekwa pale waseme ndani, unaambiwa eti uapologize boss juu ya kutoroka uokoe maisha yako. Mungu atusaidie. Wa! And guys, mimi nawaambianga acheni kuzoeana na hawa watu. Ikifika ni mahali pa kufanya video, usikubali kufanya video na mwajiri wako. Hata picha. Usikubali akuchukue picha. Juu kuchukuliwa picha uko na right ya kusema no na anaachana nayo. Mwambie mimi sitaki picha. Like msizoeane sana, maanake hiyo mazoeano mahali itakufikisha. Mahali itakufikisha. Mungu ndiye anaelewa. Thank you so much guys for watching.